Gilly Bonny Online TV.
Taarifa ya matukio ya wiki kuanzia tarehe 12 wa 6 hadi tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2020, mkoa wa Kusini Unguja. Kwanza kuna tukio moja la ajali ambalo lilitokea siku ya tarehe 13 majira ya saa 7:45 mchana huko Bungi, Miembe Mingi. Kuna gari ya mizigo namba Z 243 GD aina ya Forward ikitokea Kibele kuelekea Pete ikiendeshwa na Juma Hassan miaka 45 mshirazi wa Daraja Bovu, ambayo ilikuwa imepakia matofali pamoja na watu watatu. Wa kwanza ni Masudi Hamisi Masudi, lakini wa pili ni Masudi Ali na watatu Anwar bin Masudi. Iliacha njia na kugonga mti. Katika ajali hiyo dereva aliumia miguu yote miwili na abiria kupata michubuko ya mwili. Gari ilipata hasara na wapatwa na ajali walikimbizwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa matibabu, na chanzo cha ajali hiyo hakijajulikana. Lakini pia kuna ajali ya kuzama kwenye maji na kufariki, ambapo siku ya Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa 6 2020 mnamo majira ya saa 8:15 mchana huko Jumbi Mchanga Mwingi, Yusuf Juma Hamisi miaka 13 mdigo wa Jumbi Kontena ameingia katika shimo la maji na kufariki dunia alipokuwa akicheza na wenzake. Mwili wa marehemu ulikimbizwa hospitali ya Mnazi Mmoja na baadaye kufanyiwa uchunguzi na kukabidhiwa jamaa zake kwa mazishi. Kuna kosa la kutorosha msichana aliye chini ya uangalizi wa wazee wake. Tukio hilo lilitokea tarehe 16 wa 6 majira ya saa 11 jioni huko Bungi Mwembe Kiwete, ambapo mtuhumiwa ni Abubakari Hassan Jafari miaka 28 mshirazi wa Bungi Mwembe Kiwete. Alimtorosha Ashura Salim Juma miaka 16 mdigo wa Bungi na kwenda naye sehemu isiyojulikana kwa nia ya kufanya naye mapenzi. Upelelezi unaendelea na mtuhumiwa amekamatwa. Kuna kosa jingine ambalo lilitokea siku ya Jumanne ya tarehe 17 wa 6 majira ya saa 7 mchana huko Kibele, Aisha Hamadi Matuluka miaka 28 Mpogoro wa Kibele alipatikana na chupa mbili za lita 1.5 kila moja zikiwa zimejaa ulevi wa kienyeji aina ya tende. Mtuhumiwa amekamatwa na hatua za kisheria dhidi yake zinaendelea. Lakini pia kuna kosa la kupatikana na bangi ambapo nalo lilitokea tarehe 17 wa 6 2020 majira ya saa 8 mchana huko Kibele wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja. Hatibu Mwinyi Juma 25 mshirazi wa Kibele alipatikana na bangi nyongo 12 zilizokuwa katika mfuko wake wa suruali yake aliyovaa. Mshtakiwa naye amekamatwa na hatua za upelelezi zinaendelea ili mtuhumiwa afikishwe katika vyombo vya sheria. Kuna kosa jingine nalo lilitokea Alhamisi ya tarehe 18 majira ya saa 4 na dakika 55 asubuhi huko Paje Majata wilaya ya Kusini mkoa wa Kusini Unguja. Salma Ali Mohamed maarufu Chama miaka 30 mshirazi wa Paje alipatikana na bangi nyongo 25 zilizokuwa kwenye mkono wake wa kulia zimefungwa kwenye kitambaa cha Kitambaa cheusi. Mtuhumiwa naye amekamatwa na hatua za upelelezi ili kufikishwa katika vyombo vya sheria zinaendelea dhidi yake. Kupatikana na madawa ya kulevya siku ya Alhamisi ya tarehe 18 wa 6 majira ya saa 11 jioni na dakika 50 huko mbele ya kituo cha polisi Paje, wilaya ya Kusini Unguja, Samir Mohamed Shabani miaka 27, Alhudhri wa Paje, amepatikana na madawa ya kulevya aina ya vijiwe, ambapo alipatikana na vijiwe vitatu alivyokuwa navyo katika mfuko wake wa suruali, mfuko wake wa nyuma wa suruali upande wa kulia ndani ya suruali aliyokuwa ameivaa. Mtuhumiwa amekamatwa. Hatua za upelelezi zinaendelea ili mtuhumiwa afikishwe katika vyombo vya sheria. Lakini pia kuna kosa jingine ambapo siku ya Jumatano ya tarehe 17 mwezi wa 6 2020 majira ya saa 7 mchana huko Kibele, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini, Rauhia Emmanuel Abubakar miaka 34, Makonde wa Kibele, alipatikana na chupa 4 za lita 1.5 kila moja zikiwa zimejaa ulevi wa kienyeji aina ya tende. Mshtakiwa naye amekamatwa na hatua za upelelezi zinaendelea dhidi yake ili mtuhumiwa afikishwe mahakamani. Mwaka 2020 majira ya saa 12 na dakika 15 jioni huko Dunga Kiembeni katika wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja, pikipiki yenye namba za usajili Z346 KH ikiendeshwa na Nasiri Abubakar Abdalla Juma miaka 21, Mshirazi na mkazi wa Mkunazini, na pikipiki yenye namba za usajili Z608 JT ikiendeshwa na Vuai Musa Vuai miaka 40, Mshirazi na mkazi wa Kidimni, ziligongana na Vespa yenye namba za usajili Z513 FF iliyokuwa ikiendeshwa na Fereji Takadiri Huseni miaka 65, Mshirazi na mkazi wa Machui. Vyombo vyote vilikuwa vinatokea upande wa Ndijani na kuelekea Dunga Mitini. Katika ajali hiyo madereva wote watatu wa vyombo hivyo walifariki dunia na kukimbizwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa uchunguzi na baadaye kukabidhiwa jamaa zake kwa mazishi. Takribani hayo ni makosa ambayo yamejiri katika wiki hii tuliyomalizia.
Tumeona kamanda, hapo kuna matukio mengi ya pombe.
Ndio.
Kuna wito gani kwa wananchi kuhusiana na matukio haya?
Kweli kuna matukio mengi ya pombe na hii ni kutokana na juhudi au taratibu zetu za misako. Tuliendesha misako katika maeneo hayo ya wilaya ya Kati, lakini pia katika maeneo ya wilaya ya Kusini. Wito wangu kwa wananchi kuzidi kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ili kuweza kuwabaini wafanyabiashara wa madawa ya kulevya, lakini pamoja na hizi pombe haramu ambazo nazo zinakuwa ni kichocheo cha kufanya makosa mengine. Kwa hivyo tukishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutoa taarifa na kuwakamata hawa wahusika, tunaamini kwamba masuala haya yanaweza yakapungua kwa kiasi kikubwa.
Na hata ajali za barabarani tumeona zinaendelea kupungua, hasa kwa vyombo vya maringi mawili.
Ni tatizo ambalo lipo muda mrefu kuhusiana na ajali za barabarani, lakini hasa kwa watumiaji wa vyombo vya maringi mawili, tukizungumzia kwamba Honda na Vespa.
Polisi tunajitahidi kuweza kuweka mitego ili kuweza kudhibiti wimbi hili la utumiaji rafu wa vyombo hivi vya maringi mawili. Lakini kama binadamu na wao wanakuwa wana trace au wanaangalia pale ambapo patakuwa hakuna doria hizo, basi na wao wanatumia nafasi ya kufanya hayo ambayo wanafanya. Na tatizo ni kwamba wanaenda rafu lakini pia wanaenda na spidi kubwa. Kwa hivyo wito wangu kwa wananchi, kwanza kuwa na hadhari wanapowaona tu hayo makundi ambayo yanatumia vyombo vya maringi mawili kwa fujo na spidi kali, kuwa nao mbali, lakini pia kutoa taarifa katika vituo vilivyo karibu navyo ili basi tuweze kuzuia wimbi hilo na kufanikiwa kuwapata hao. Tunaamini tunaweza tukapunguza ajali hizi. Lakini la kwanza usalama wao. Wanapoona tu makundi hayo wawe mbali na barabara, kwa sababu lolote linaweza likatokezea la ajali. Lakini pia ni muhimu kutoa taarifa katika vituo ambavyo vipo karibu ili kuona namna gani tunaweza kudhibiti makundi hayo ya watumiaji visivyo vyombo hivyo vya maringi mawili.
Labda kama jeshi la polisi mmechukua hatua yote ya kuwaita hawa wenye bodaboda na vyombo vya maringi mawili kuwapa taaluma kuhusiana na usalama barabarani?
Kama vyombo vya ulinzi na usalama, hasa hususan chombo chetu cha polisi, tunawaita mara kwa mara na kuwafata katika maeneo yao wanaofanya shughuli zao kama bodaboda na hao watu wa magereji. Lakini kama nilivyoanza kuzungumza mwanzo, imekuwa ni fashion, ni wimbi ambapo wenyewe wanajiona kama ni nasema brave, ama ni hodari fulani, ile kwenda rafu, kupita, kukatisha barabara, kupita gari nyingine na kufanya vitendo ambavyo vya fujo barabarani. Kwa hivyo juhudi zinachukuliwa za kutoa elimu kwao, lakini bado kuna kukaidi hizo taratibu ambazo wanaelekezwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Ndipo pale ambapo tunataka basi kwa mashirikiano na wananchi, pale tu wanapoona wameibukia maeneo fulani, watoe taarifa katika vyombo vilivyo karibu ili tuweze kujipanga na kuona namna gani tunaweza tukakabiliana nao, kwa sababu tunajua ni hatarishi si kwa wananchi tu, lakini hata kwa hao walinda sheria, tukisema ni askari wetu ambao wako barabarani, kwa sababu wao wanaonekana kama watu waliojitolea kufa. Kwa hivyo kwa mtu mwingine ambaye hana nia hiyo inakuwa ni kitisho kidogo. Kwa hivyo kwa kushirikiana kwa pamoja na wananchi kutoa taarifa na kuona namna gani tunaweza tukawadhibiti, tunaweza kupunguza hayo makundi ambayo yanafanya fujo katika barabara baadhi ya siku, hasa siku za weekend.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.